Hapa kuna mtu amesoma anaweza simama MP, asimame ang'eng'ane na King'ara kwa sababu hakuna kiti ya mtu. Na mimi huwa nasema hivyo, simamisheni na tutawasupport na nitakupea lori. Mimi sisimami, lakini hatuwezi kubali mbunge wetu ndiye mtu wa kwanza kwenda kuweka sign deputy president wetu aende nyumbani. We cannot allow. Na King'ara aambiwe tulikuwa tumeenda vizuri, lakini hakuja kutuuliza sisi kama wana Ruiru tunasema nini. Na mimi kesho nataka kuwaomba wale watu wote wako hapa, kesho nikitoka kazi tupatane Kiambu. Si tumeitwa public participation na sio ni sauti yetu. Tuende kesho, hata mimi nitaenda niseme kanisa la Ruiru sisi hatujasema vile mbunge wetu alisema. We are not in agreement with him. Haya mambo mengine yote ya basari na vile yeye hutupea chakula, hapo ni kidole, lakini hapo kwa sahihi alitukosea. Sasa mmejua mahali direction iko. Mimi nimeongea kama askofu wa eneo la Ruiru ya kwamba hatukuulizwa, na kwa sababu sisi hatuendagi bunge, kama tungepewa hiyo karatasi hatungesaini, lakini kwa sababu kesho kuna karatasi imetolewa, muende tukiwa sisi wote. Ongea roho yako, kama una support utaandika una support, lakini mimi nitaandika I do not support, kwa sababu kanisa halihubiri chuki, kanisa linahubiri kupatanisha. Na mimi hakuna mahali nimeketi nikasikia president wa Kenya akisema ako na shida na naibu wake. Wale wanasema hivyo ni wabunge. Wale tulichagua ndio wanaenda kwa bunge kusema wao wako na shida na yeye. Sisi wenye tulimchagua hatujaona shida yoyote. Na niambie finally, niwaambie hivi, 2027 mebakisha miaka ngapi? Watajua ona ithuĩ nĩ tũrĩ kaũndũ tũĩ gwĩka atĩa, tũĩ kuga.